Yes, wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe bwana. Nimewasili tena magharibi hii ya leo nikikupatia usiku ya usiku bwana, nikupe usiku hii ya usiku, nikwambie kwamba Kolomboka anakupenda, Kolomboka anakutia ndani ya roho kabisa. Kolomboka ni ule ule kabisa star kabisa ambaye nimekuwa hapa nikikwambia tu ya kwamba kila kitu yote inawezekana. Ni vile ndugu zangu, habari ulishinda namna gani mchana? Mchana ilipita je? Na wewe ambao unakuwa usiku huko kwenu Ulaya huko, eh? Yaani Ulaya umekuwaje? Hapa nikimsalimu ndugu Viki, Viki namna gani bwana? Ndugu Viki uko je? Uko je? Uko kule wapi tena kule ambapo Viki anakuwa ndugu yangu? Australia. Ni Australia. Ndiyo ndugu yangu Viki, habari yako huko kabisa? Ni Swiss, eh? Swiss. Ni Swiss. Okay. Awa huko je kule ambapo unapokuwa ndugu yangu? Uko je? Naona ndugu yetu Claude Bazibambe anasema nini? Claude Bazibambe anasema Kolomboka huko wa kwanza. Ai bwana, usinichokoze sasa, niko wa kwanza namna gani? Mungu ndio wa kwanza, kisha mie wa pili, si vile? Asante bwana. Anasema Kolomboka huko wa kwanza ni Claude Bazimbambe. Antuka kabisa, nashukuru sana ndugu yangu Claude mali pote unapokuwa hapo Bukavu. Nikimsalimia ndugu Justin Chubaka, Justin Chubaka, nakusalimia bwana, napenda nyimbo zako sana baba. Wewe ni star kabisa wa gospel kabisa huko hivi amekuwa Kenya sasa, ni vile kabisa. Na nimemsalimia ndugu Aline nikisema habari zako ndugu yangu Aline, dada Anita bikwa bwana, mbona unapotea bwana, siku mingi au gonge mlango. Ni Kolomboka ule ule kaka yako tu, eh? Sasa gonga mlango bwana, ulisema Kolomboka nitakufa nyuma yako. Sasa uko wapi familia yangu unanitupa? Mimi niko hapa kabisa, nikiwa hapa tu kabisa nikupatie moja kwa moja ya kukuuliza umelala je na ulishinda je, mambo ni je katika je, si ni vile je je? Ni vitamu sana. Naona wengine wanaanza kucheka cheko mdomoni. Huko Kamituga mko je huko bwana? Mtupatie habari za Kamituga. Ule wanapita Kamituga. Kamituga. Kabisa. Huko ndio kupale huko bwana. Ni nyumbani kwetu kule kabisa Burega. Misaubenyi bashuba maye, banyuba maye, bashuba maye. Okay, yote ni Kirega tu. Na watu wa kule Shabunda, warega wetu wa kule Shabunda, nawaambia samba samba samba. Muko je? Hapa nimemwona Mama Amza kabisa, nikisema jambo kwako. Nikiwasalimia watu wote wa uko Shabunda, nikiwaambia samba samba, samba. Bashu bose samba, bamaye samba, bote bote basikila na banini bote samba. Nikisalimia watu wote wa hapo Ngweshe, Walungu, hapa Burale, bwana Burale kuna kwaka kitu pale Bwaungu pale. Kuko kitu wanaita nyama ya ngulu getre. Pale kuna kwaka getre moya danger pale Bwaungu. Kama uko nenda Burega unafika pale Bwaungu kwanza mnashimama kidogo, mnachangamsha kinywa kidogo, unapiga tonge mbili tatu mpaka watu wote wanasema ndio kabisa. Kisha unaendelesha safari yako bwana. Pale Bwaungu ndio kuna wanyama za mzuri za mbuzi za getre ziko Bwaungu sana. Na ninasalimia hapa watu ya restaurant yote ya pale Bwaungu, hata kama vita inatutesa, lakini mimi najua kama Mungu atasaidia itaisha. Hakuna binya vita ishaka kudunia, kila kitu inakuwa kana mwanzo na mwisho. Mvule inanyeshaka na itaisha, jua inakuya na itaenda, usiku inaingia na utakucha, mchana nayo vile. Donc ni kusema mu maisha mambo ni kiviringo tu. Yaani vitu vyote ni kiviringo, vinaendaka vinajiviringa. Vinajiviringaka viringaka saa nini? Saa uzi ama saa Sapine. Ndio vile dunia inakuwaka. Sasa inabidi tuwe kuelewa na kuwa pose mudunia ni kwenda polepole tu na kila kitu yote itajibeba, eh? Unajua Mungu akishakuinua hakuna mtu mwenye anaweza kukushusha tena. Mungu akishasema nakupatia fimbo hivi, anakwambia wende, mi nakubeba wende. Ah, mon frère, Mungu akikuinua hakuna mwanaweza kukushusha na hakuna mwenye anaweza kukuzuia, sababu uko muupendo wa Mungu, eh? Yani nikwambie tu kama uko muupendo wa Mungu, ni kama vile watu ambao wanatafutaka Kongo baishushe, banatafuta Kongo baikanyagie ikuwe chini ya udongo, bazarau bakongomani, donc Kongo izarauliki. Bayama. Lakini acha niwaambie, Mungu amebariki Kongo na Mungu ameifanya udongo wetu kuwa udongo takatifu, kama vile Holly Officiel iko Holly Officiel, iko takatifu. Donc ni kusema ni sans tache. Donc ni kusema sasa wivu ya watu wa karibu yetu, eh? Unajua wanakwambia kama adui wako ni wa karibu yako. Hakuna mtu mwanaweza kukujaribu na akujue, hapana. Inabidi kwanza aanze akujue njoo atakujaribu mzuri. Sababu mtu akishakujua anakuwa wa karibu yako na hapa anaanza kukujaribu sasa. So Kongo ilipata kitu banaita jaribu ya majirani wabaya. Tuna sisi Wakongomani tuko ndio na jaribu ya wajirani wabaya. Hii ni wivu, majirani wabaya wanatusikilia. Sasa wanaanza kutafutana na gisi yoyote ile wanaweza kufanya nini kushusha humidité ama humilité, nguvu ya uzalendo na nguvu ya kimababu na nguvu ya udongo wetu. Yaani unaona wao hawana kitu, na wanakwambia kama ukiishi yani mukartier ya wamaskini na wenjo tajiri, yani unaishi mukartier yenye kwamba ba maskini kisha wenjo unakuwa tajiri, hawezi sinzia papa, hauwezi sinzia juu unaishi katikati ya ba maskini, ya ba mandia. Sasa unaona kama wewe ukikuwa tajiri katikati ya mamandia, unataka tusinzie, unasikia mtu anagonga na kuambia papa, tunalala njala, utafanya haya. Unataka tena sinzia kidogo, unasikia papa, tulikufisha, banataka nini? Msaada. Unasikia tena papa tulifa. Donc unasikia hauna saa ya kulala. Sababu gani? Uko katikati ya wamaskini. Na ndio vile Kongo iko. Kongo inazungurukiwa na mainchi ambazo hazina kitu, ziko vide mtupu sana. Sasa Kongo ni tajiri, tuna majiwe mbalimbali, tunakuwa na coltan, oro, diamant, tourmaline, cassitérite, cuivre, cobalte, coltan, croche, kangi, pamba, tunakuwa na gaze, tunakuwa na petrole, tunakuwa na mchanga hii banaita sable noire, tunakuwa na cuivre. Nini nini nya hatuna nini nya iko mwa hii udongo wetu bo. Kisha niambie sasa kwenye tena ni vya mingi, haiko bwa kidogo, hapana. Haiko bule bumali mukoshi, hatuna bali mali mukoshi shie, hapana. Na tuna watu yulu ya ile vitu yote, tuko na watu wa mingi 100 millions de personnes, 100 millions de personnes, na balisha womo ngapi, lakini haiyapunguka. Balisha tupunguza, banatafuta batupunguze na hatukupunguka, tuko tu. Na ndio maana nawaambia Wakongomani muendelee kuzala bwana. Muendelee kupiga piga maboro, tuzale, tupige maboro ya mingi, tuzale tu, tukue. Kongo yetu ni ya kabambi, hatuyaeneaka amo, tungali na vuya mkongo. Unaona batu bangali na vuya mkongo, abayaenea kabisa. Tuzale bwana, zala hata 7, 10. Zala Sababu ile njo mali ya Kongo kama mji wake. Mali ya Kongo ni watu kuwa wengi, na alafu watu kuwa wengi, na tuna nchi kabambi itatupatia kupanua mamiji, maprovince, mavillage, maville, ma territoire, tunaenda na pataka tena nafasi. Na njo kitu kenye unaona anaanza kupiganisha ili kwamba apunguze bapapa. Jua na yeye akipunguza bapapa, bamama abatazala tena. Njo hii système unaona banakuya ya kwenda na kamata bavie bajene banenda na bakatie na kubabeba mpori, bakubabeba mukisoda juu wende bakufie kule bapunguke. Donc biko na besoin ya kupunguza njo mustari ya bababa. Juu bakipunguza mustari ya bababa, na we unasikia kama deja hatutatosha maboro tena hatutazala na omomo il faut tuzale ba mingi, eh? Yani we mtu umoya usizale kamoya tunaonachia pale papa, zala saba, 10, 20, 20, zala abo. Tuko na udongo tajiri, ngoya amani ikuye utaona. Tunashukuru sana wandugu wapenda, nilikuwa nishaingia mchangamoto ile tunaitaka changamoto. Utanisikia, utanielewa tu na utanipenda wala utanichukia. Mbo mwenye ananichukia sina naye shida, na mwenye atanipenda Mungu ambariki sana, lakini haiko yako kukwambia kama unipende tu. Ukitaka unanichukie, lakini kitu ya lazima sana ni kukwambia ukweli. Utajiri wetu tunao ni watu tunao, ile maoro manini nini, ile ni utajiri Mungu ametupatia zaidi ya watu. Donc ni kusema kwenye batu biko na ile utajiri iko juu. Sasa aba bajirani hapa batupendake juu banaona banasema yeye aba jamaa biko mingi sana, ifu tunabapunguza. Sasa mtatupunguza hamutaweza, eh? Burundi iko na 7 millions d'habitants, 7 millions d'habitants, 7 millions d'habitants. Rwanda iko na 12 millions d'habitants. Bon. Uganda njo sijui, lakini napashaka iko na ma 30 hivi wala 40. Bon, muniambie sasa aba batu shi tuko 100 millions. Papa sambale shi tuko sambale. Abo biko madizi maventi mangapi hapo? Unaona kama hawezi tuweza kabisa, kwa kweli hawawezi tuweza na hawawezi weza bazalendo juu bazalendo biko mingi sana. Hata batumie rushwa ya namuna gani, hata batumie mbinu za namuna gani, yani tunaendaka tunavumbula bumambinu wabo, bumambinu wabo wote tunaendaka tuko tunabuvumbula. Donc ni kusema tulishajua mbinu za adui zote. Adui anaingia sasa mu systeme ya kutumikisha bakongole ku bakongole juu ya kufanya kitu banaita ku dénigrer gouvernement. Anaanza fundisha bakongole bale ba traître, bale bakongole gauche benye banapendaka tumbu, bale bakongole banapenda franga sana, banapenda tumbu na kubaingiza mubenzao baze bambia, unaona hakuna shida hapa tunabo wakitumika tutaendelea tutaishi. Lakini ukiangalia baba wetu walikuwa wanatumika mumaleta muleta meleo banaikala kumanyumba, banaikala kumanyumba juu hakuna kazi, abatumike, tu vois, abatumike. Na hii njo inaleta njala na shida mumanyumba hapa. M23 munatuletea njala sana, njala munaileta sana, tunakuwa banjalisti juu ya nini? Nyie njo munaleta hivi vyote. Oh, tunakia bagomba, munakia kutukomboa kunini? Tulikuwa tunakosa nini? Probleme gani tulikuwa nayo kusudi mkie kutugomboe? Nani alibatuma mkie mtugomboe? Mongoe kwa siku kidogo hapa Jean Perusi ule anakuwa pale, anakuwa pale Uvira, anakuya ni gouverneur.
Yeye ndio gouverneur wa Sud Kivu mwenye anajulikana na dunia mzima. Bale benye muko natia pale ni mascarade, bale ni bapenda franga, bale bapatia kabu franga juu mubatie pale baangalie batanyonya hata kidogo, kumbe bongo yao njo banaanza tia mataxe sasa. Taxe ya mpangai, taxe ya étage, taxe ya kunyamba, taxe ya kukula, taxe ya nini. Ah, papapa, hii mataxe yote ni mataxe tu. Ukiparike muba kama jana ile mtu malikuwa na gari yangu alienda tu akaitia pembeni, iko nataka uza kanyama, nataka uza nyama kubusheri, anaitia pembeni tu hivi, mtu mmoja akakuya sema no papa, una parkinge mubaya hapa, amende ya 100,000 francs. Ah! Akaniita akaniambia bwana gari wanaikamata. Nikamwambia nani mwana kamata gari? Aseme il faut 100,000 francs. Nikamwambia ya nini? Aseme una parkinge mubaya, parking ilikuwa mbaya. Kaambia washa gari, ingia mgari wewe washe gari ukie nayo. Akangoya tu banazuba, ale akawasha gari akajiendea. Nani hakuna mwalimu fuata. Uona sikia papa. Yaani nikwambie kuko mabitu ingine hapa kudunia, ewa ndo tunaseme kama tunakuwa kudunia, kama tunakuko batu bashaka mate dunia sani yabo. Me bangoe njo bale biko napigwa sana Minembwe. Leo banashindwa mufimbo ya mokolo kule. Leo bazalendo banabaachia rage huku yulu Minembwe kufizi huku. Na hapa Katokota. Muulize habari ya Kamanyola. Muulize kwanza saa hii habari Kamanyola kuko hai. Yaani bana bapiga fimbo ya mokolo kule mpaka bamwa banatia mikono yulu banajisalimisha kubazalendo. Banasema noshie tunaacha vya mavita. Shi tulikuwa mu Banyamulenge, tulikuwa mu redi mu nani mu Twirwaneho, lakini tunaacha, tulikuwa mu M23 tunaacha. Juu tunaona tutamalizikia bure. Banyamulenge, lakini amukwenda kama mko na akili, kama hamuna akili, hamuna njoto akili. Nchi na bapokea mzuri na bakalisha mzuri, mlikuwa mshakuwa batu benye munaitikiwa mabitu mwabumwa na mu presidence mulikuwa mushaingia ndani, ba Azarias Ruberwa ba nani bale bote walikuwa washaingia ndani banaitikiwa. Me munakia chafula jina yenu na munachafula uaminifu wenu kupitia hii M20 na nini sijue. Iye M20 na nini, M20 na nini atuijue. Alors inabachafulia jina. Rwanda hamutaenda na Kongo hamutaenda, mutakuwa vipepeo. Tutaanza baimbia amama kipepeo, kipepeo oh oh, kipepeo oh oh oh, mutalia, mutayayuka, mutajiju. Nyinyi munaleta vile. Shatu kubambia mubilete, tulibambia muingie mu mavita M23. Mukose ikala, mubakie muzuri, babaweke muzuri, muchunge mashamba yenu, mangombe yenu kule mafizi kule, nye ule munaanza kamata mipanga, munakamata masasi, na sisi ndio tunakuwa tuirwaneo sasa. Ushako na wapi civile? Ushako na wapi civile mwenye anatembea na bunduki? Ulishako na wapi civile mwenye ko bien armé? Tu vois? Donc unaona kama ni mabitu moya hivi yenye na we mwenyewe unashindwa uelewe ni kitu gani ambayo uko ndani. Wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Ukitaka kuingia ndani ya kundi yetu, wewe tu Ufanye kitu banasema subscribe na uingie pale chini uponde kale ka pale kwa banaandika Holly Officiel ku chini ya titre, uponde pale utaona namba yetu ya simu, na hapa kabisa utakuwa tayari kuingia ndani ya kundi letu, familia letu la Holly Official Family. Na hapa tutakuwa tumeongea kabisa, wale ambao wanakuwa ndani ya kundi wamejua kabisa sababu tumeanza, lakini tunakuwa na mchango ambao tuko tuna.